Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maandamano yanazidi kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Na kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, sasa hivi inakadiriwa ya kwamba kuna zaidi ya waandamanaji milioni 1 vijana wa Gen Z wamejitokeza kwa wingi sana, kiasi ya kwamba wameanza kuwazidi nguvu wale maofisa wa polisi, wale anti-riot police, wale ambao walikuwa wanadili na waandamanaji siku ya leo wameanza kukimbia na magari. Ukiona imefikia kiwango mpaka wanapolisi wanaingia ndani ya gari na wanakimbia, basi watazamaji wangu, sio kuzuri kabisa kule jijini Nairobi. Sasa hivi vijana wa Gen Z ndio wametawala kila eneo kwenye barabara kule jijini Nairobi CBD, wamefunga kila kona. Sasa hivi ni makabiliano tu na tear gas ambazo wanaendelea kurushiwa na maofisa wa polisi. Yaani watazamaji wangu, haya maandamano ya huu mwaka, huu mwezi wa 6 ndio makubwa kuliko hata yale maandamano ambayo tuliyashuhudia pale 2024 mwezi wa 6, wakati vijana wa Gen Z waliandamana hadi kwenye bunge la kitaifa. Leo hii wamejitokeza tena kwa wingi zaidi ya mwaka uliopita, na ndio unaona wamekuwa wakimbiza maofisa wa polisi. Tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, kuna afisa mmoja wa polisi ambaye ameweza kujeruhiwa kule jijini Nairobi wakati alikuwa anakabiliana na waandamanaji ambao walionekana kumzidi nguvu. Sasa hivi watazamaji wangu, kule jijini Nairobi vijana wa Gen Z wanaendelea kukusanyika pale jijini Nairobi CBD, ndiposa waanze safari yao rasmi kama wataelekea kwenye bunge la kitaifa ama wataelekea State House. Lakini sasa hivi usalama unaendelea kuimarishwa kule jijini Nairobi, kwenye barabara zote ambazo zinaelekea either ni State House ama kule kwenye bunge la kitaifa, hizo barabara zimefungwa na kuna maofisa wengi wa polisi ambao wameweka vizuizi, maofisa ambao wako na water cannons kukabiliana na Mkenya yeyote ama kijana yoyote wa Gen Z ambaye ataonekana kukaribia kwenye yale maandamano, kukaribia kwenye yale maeneo katika haya maandamano ya siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, sasa hivi hali sio mzuri kule jijini Nairobi. Vijana wa Gen Z wameanza kuwa wengi, wameanza kuleta wasiwasi, wameanza kuwa tishio kwa maofisa wa polisi na kwa usalama wao, kwa sababu afisa wa polisi ukiona ameamua kuretreat na kukimbilia gari na kuondoka, ama yeye mwenyewe anaamua kukimbia, basi hali sio mzuri kabisa. Watazamaji, nataka niwapeleke kule jijini Nairobi niwaonyeshe vile hali ilivyo sasa hivi. Bado vijana wa Gen Z wameamua leo ni leo. Nia yao na safari yao ya kuelekea kwenye ikulu ya rais bado ipo, safari yao ya kuelekea kwenye bunge la kitaifa bado ipo. Imekuwa ni siku ya kumbukumbu kuwakumbuka wenzao ambao waliaga dunia mwaka uliopita, lakini imekuja na madhara yake kwa sababu kuna mali mingi ambayo imeweza kuharibiwa kule jijini Nairobi. Wakati hao waandamanaji wanaendelea, unapata ya kwamba wanaharibu mali, biashara za watu zinavunjwa, wao wenyewe wanaumizwa. Kwa hivyo ni maandamano ambayo yameleta madhara mengi kuliko manufaa. Lakini watazamaji, nataka mjionee vile hali ilivyo sasa hivi pale ground. Lakini kwanza ningekuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na bado vijana wa Gen Z wanaendelea kukabiliana na hawa maofisa wa polisi. Ingawaje wanaendelea kutupiwa vitoa machozi, lakini hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, ni generation ambayo haisikii chochote. Inarushiwa tear gas, lakini bado inaendelea kujitosa karibu na maofisa wa polisi. Wanapita tu juu ya huo moshi, ni kama hakuna kitu chochote ambacho wanakisikia, ama ni vile ambavyo wakati wa kutaka haki ukifika, inasemekana ya kwamba hata uchungu, hakuna mtu ambaye anastahili kusikia uchungu. Unataka haki iweze kufanyika, na hivyo ndio vijana wa Gen Z wamejikakamua sasa hivi, wameamua liwalo na liwe, wakuuliwa wacha auliwe, lakini haki lazima ipatikane. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.